Ya, kwa jina naitwa Philbert Kabago, ni msanii mkongwe ambaye anafanya muziki kwa muda mrefu sana kutokea jijini Mwanza, lakini pia ni mtangazaji na mmiliki wa studio za K Records kutoka jijini Mwanza. Changamoto ambazo zimekuwepo jijini Mwanza, mimi naweza nikasema kwamba wadau wa kusapoti muziki, na ndio maana mara nyingi tumekuwa tukishuhudia wasanii wanapopata majina kidogo, basi wanakimbia kutoka jijini Mwanza wanakwenda labda Dar es Salaam, kwa sababu wanaamini kule tayari watu wamekwisha kuwa na uelewa na kusapoti mziki moja kwa moja, kuanzia kwenye kupromoti mziki na kuwatafutia shows na vitu kama hivyo. Kikubwa ni kwamba wadau kama wataweza kujitokeza na kuwasapoti wasanii wa Mwanza, nafikiri inaweza pia ikabadilisha, yani kwa kuna vitu ambavyo vile wanavifuata Dar es Salaam basi vipo Mwanza. Na choweza nikasema kwa sasa tunaona kuna studios zinafanya vizuri sana katika upande wa audio na tayari hata katika video, si studio nyingi, lakini walau zipo ambazo zinafanya kazi nzuri. Sasa tunahitaji watu wa kusapoti zile kazi. Kama tukipata nafasi tukapata watu ambao wataweza kuzibeba zile kazi, na imani kabisa kwamba kwa Mwanza tunaweza kubadilika na tunaweza kuvutia watu wengi wakatoka hata huko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kufanya kazi katika jiji la Mwanza. Hawa vijana labda pengine kutofanikiwa au kutotoboa katika sanaa zao, kuna sababu nyingi sana, lakini chache kati ya hizo, unajua inawezekana mtu ana kipaji lakini kuna mwingine anataka kutoka kwa kukimbia. Unajua kuna shida moja, mtu anaweza akamtazama labda msanii yoyote mkubwa nchi hii ambaye anafanya vizuri zaidi akafikiri labda alianza kama hivyo, yani ilikuja tu ghafla akafika pale. Si kweli, kuna njia ambazo lazima uzipitie. Sasa wengi wanakuta wakati mwingine wanataka wapite njia ambazo ni shortcut, na ndio unakuta wakikwama wanakwama mazima, au wakiamua kukata tamaa wanakata moja kwa moja. Lakini mimi nachoweza nikasema kwamba kama unahitaji walau kutimiza malengo yako, kwanza weka nia, naamini katika kile ambacho unakifanya, na pia kuwa katika misingi mizuri ya kile ambacho unataka kukifanya na kiheshimu, na mwisho wa siku mimi naamini njia yako inaweza kuwa sahihi. Pia jifunze kwa wale walokwisha tangulia, yani wale ambao wamefanikiwa katika kile, jifunze walikotoka, jaribu kufata njia zile, zinaweza zikakuongoza vizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Paul Magola, ni professional mkufunzi wa wafanyabiashara na wajasiriamali, lakini pia ni mfanyabiashara na mjasiriamali na pia ni mwekezaji kwenye mambo ya aina mbalimbali. Nimeamua kuwekeza kwenye sanaa kwa sababu ya kitu kimoja. Tunasema kuna vitu vitatu ambavyo Mungu ameweka kwenye vichwa vya kila mwanadamu. Kitu cha kwanza kuna talent, kina kipaji, lakini kipaji unaweza ukaipa nacho hata kama hujui kusoma na kuandika, lakini kipaji chako kiweza kukielewa na kufanyia kazi vizuri, unaweza ukafika mbali. Cha tatu ambacho tunasema ni uongozi au usimamizi, yani managing ama leadership. Yani hicho nacho ni kipaji kingine ambacho Mungu anakuwa ameweka kwenye vipaji vya wanadamu. Lakini cha tatu ambacho ni cha muhimu, ambacho sasa hii inaweza ikasema ni foundation ama msingi wa haya yote, elimu au akili ya ujasiriamali, kwamba jinsi gani sasa unaweza kunufaika na kile ambacho umeamua kukifanya, kama ni sanaa, kama labda ni uongozi, labda sanaa, labda siasa ama kitu chochote kile. Kwa mimi hapa sasa hivi nimeamua kuwekeza kwenye sanaa kwa sababu sanaa sasa, ukiangalia dunia ilikofika sasa hivi hapa, elimu imekuwa ni kitu cha nyongeza sana kwenye mafanikio. Ni cha nyongeza tu, yani sio kama kitu pekee ambacho mwanzoni tulikuwa tunakiamini cha kuweza kumpeleka mtu kwenye mafanikio. Sasa hivi tunaamini kwamba elimu ni kitu cha nyongeza, kwa lugha nyingine kwamba ni kama contributing factors tu. Lakini sanaa leo hii, yani sanaa na jitihada imekuwa ndo kitu ambacho tunaweza kusema ni kama main, kama kitu kikubwa ambacho kinaweza kumfanya mtu kufanikiwa muda wowote, siku yoyote, kupitia kitu chochote anachopenda kukifanya. Na ukirudi sasa kwenye sanaa, ina mazingira yake. Of course inatakiwa jitihada kwanza za mtu mwenyewe mwenye sanaa, lakini pia nidhamu za mtu mwenyewe yule msanii au na kitu kingine kwamba ni watu sasa wanaomshika mkono yule msanii ili sanaa yake iweze kwenda mbele. Lakini kingine ambacho ni kikubwa sana ni sanaa kwenye kipindi ilichomo. Unaweza kuwa na sanaa ambayo kwenye hicho kipindi ambacho kilichopo haina soko, yani haina mvuto tena. Lakini sasa kama ni sanaa, wewe ni msanii au labda wewe ni mfanyabiashara ambayo biashara unayoifanya kwenye hiki kipindi haina mvuto kwenye hiki kipindi, kwa sasa huwezi kuwekeza kwenye biashara. Na ndio maana binafsi nimeweza kuwekeza kwenye hivyo vitu. Kwanza kutoa maarifa, lakini pia kuweza kuwekeza kwenye sanaa za, kwa maana ya kwamba maigizo, kwa maana ya kwamba uchekeshaji, comedy, lakini pia mziki, mazingaombwe na mitindo na vitu vingi vya aina mbalimbali. Ndio maana tunasema kwamba Fumbuka, maana ya Fumbuka pia ni kufumbua sasa hivi vitu ambavyo leo vimefumbwa.
Lakini pia ni kuwaunganisha. Lengo nyingine la kwetu ni kwamba kama mwekezaji na timu yangu ni kufumbua, kuwaunganisha hawa wafanyabiashara, hawa wasanii na wateja wao, kwa maana ya kwamba watazamaji au wafuatiliaji wa aina ile sanaa. Lakini pia kuwaunganisha hawa wasanii, hawa wafanyabiashara na vyombo husika ambavyo vinaweza kusaidia kuwatoa chini kuwapeleka juu, kwa maana ya media, yani media mbalimbali. Lakini kingine ni kwamba sasa kuweza kuwaunganisha na soko ambalo lililopo leo, kwa maana ya kwamba sisi kama Fumbuka kwa ushirikiano na media tunasaidia kuwashika mikono hawa vijana ambao wako kwenye biashara, wako kwenye sanaa, kwa ushirikiano na media kuweza kuwaonyesha soko liliko na jinsi ambavyo wao wanaweza wakapea wakafanya vizuri kuweza kuendana na soko liliko ili waweze kutoa bidhaa ambayo inaendana na wahitaji.
Kwa zamani ni tofauti sana na sasa, na naweza nikasema kwa zamani kuna ushindani mkubwa, lakini pia watu walikuwa na mwamko, na mwamko tulikuwa tunauleta sisi watu ambao tulikuwa tunafanya sanaa, kwa sababu tulikuwa na ushindani. Wakati mwingine ulikuwa ni ushindani unakwenda labda ni mitaa kwa mitaa, inakuja kata, baadaye ikawa ni mashindano ambayo naweza nikasema kwamba yalikuwa yakifanyika, unajikuta labda pengine kwa mifano mjini kati kuna kundi inaitwa GSM Camp, kulikuwa kuna Black Family, alafu ukirudi labda upande wa maeneo kutoka huku Kirumba Kirumba unakuta kuna BWV, ulikuwa unakuta kuna Bad Faces, kuna X Guys Mob, unakuja Nera pale kuna Two Daud, unatoka labda unaenda mitaa ya Kilimahewa kuna SGP, ulikuwa unafanya mziki pia, unaenda Pasiansi kuna KWR. Wakati ule kulikuwa kuna ushindani mkubwa ambao ulikuwa ukifanyika katika matamasha ambayo yalikuwa yakiandaliwa na watu kutoka hapa hapa Mwanza, na wakati huo unakuta wasanii wengine ambao nimewataja walikuwa hawajarekodi hata mziki, lakini namna ambavyo walikuwa na ushindani kuanzia namna wanavyo rap, unakuta kila mmoja alikuwa anavutia eneo lake. Kwa mfano kama BWV tunatoka Kirumba, tukienda katika mashindano unakuta watu kutoka Kirumba wote wanajitokeza kwa ajili ya kuja kusapoti BWV, na pengine labda KWR ametoka Pasiansi, au wanapokuja kwenye mashindano unakuta watu kutoka maeneo ya Pasiansi au wanakuja kwa ajili ya kuwasupport. Au pale labda town unakuta mitaa ya Uhuru, Rufiji, wanakuja labda Black Family. Black Family wanapofika watu kutoka mitaa ya Rufiji na wapi wote wanakuja kwa ajili yao. Sasa mnakuta mnashindanishwa, alafu mwisho wa siku anapatikana yupi ambaye ni kinara wa kuweza kuteka mashabiki wa hizo pande zote. Kwa hiyo ilikuwa ni mashindano ambayo kwa kweli yalikuwa yanavuta hisia za walio wengi, na watu walikuwa wakisikia kwamba ni mashindano hayo, basi unakuta kama ni Jumapili unakuta kuna jaa kiasi kwamba kuna watu wengine wanakosa hata nafasi ya kuingia, na wakati huo wasanii walikuwa bado hawajarekodi. Lakini pia sasa ambacho ilikuwa ni kizuri zaidi, kipindi hicho kulikuwa hakuna wasanii kufanya hizi playback kwamba unaweka CD unaimbia juu. Wakati huo unaingia kwenye mashindano unakuta labda kama ni DJ huenda na zile beat ambazo amekuja nazo na hutojua ni beat gani unawekewa, lakini ili uoneshe kwamba kweli umekomaa na unaweza kufanya sanaa, unaweza ukapigiwa hata non stop katika beat. Yaani DJ ana mix wakati wewe unachana, alafu mwisho wa siku unaona namna gani ambavyo unaweza ukacheza na zile beat. Lakini wakati unacheza na beat lazima pia uwe na yani punch yako iwepo na unachokizungumza watu wakisikie kiasi kwamba wakupe shangwe. Kwa hivyo ilikuwa ni wasanii ambaye naweza nikasema tulikuwa tumekamilika hata kabla ya kuingia studio, na ndio maana tulikuwa tunavutia watu wengi wanakuja kutuona, na ilikuwa ikitokea mtu akashinda unakuta anajichukulia mashabiki. Kama alikuwa Kirumba, kuna wachache kutoka Pasiansi wataongezeka kwake, wengine watatoka Rufiji na Uhuru watakuwa upande wake, na atahama katika ile hatua sasa ya kushindanishwa na hawa, ataenda katika upande mwingine, anakuwa zaidi kiasi kwamba wanapotoka wasanii labda nje ya mkoa wa Mwanza, unakuta yule ndiye anapewa nafasi ya kusimama na wale, na akipewa kusimama na wale unakuta hawa wengine ambao pengine walikuwa wanashindana nao wanamsupport yeye kwa sababu anatoka katika eneo lake. Kwa hiyo ile ilikuwa inasaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Tarehe 30 Ijumaa mwezi wa 9 kutakuwa kuna tamasha kubwa la Fumbuka, inaitwa Fumbuka Tanzania. Lengo na madhumuni ya hili jukwaa ni kwamba kuwaleta hawa wasanii, wana mitindo, wana mazingaombwe, wachekeshaji, wafanyabiashara, waje kuonyesha vitu vyao. Pale kutakuwa kuna wakufunzi wa biashara, wa ujasiriamali, lakini pia kutakuwa kuna muda wa hawa wasanii, kwa maana kwamba wachekeshaji, waigizaji, waimbaji, wa rapu, lakini pia watu wa mazingaombwe, lakini pia watu wa sanaa mbalimbali, kama ni mitindo, kama ni vitu gani, wataonyesha uwezo wao ama sanaa zao mbele ya wale watu. Kwa hiyo tutakuwa tuna watazamaji wa aina mbalimbali.
Vijana, watu wazima, watu kutoka serikalini, watu kutoka kwenye media mbalimbali, media houses mbalimbali, lakini pia tutakuwa tuna wawekezaji wa aina mbalimbali ambao wanaweza kusema okay, huyu kafanya vizuri, tunataka kumchukua kuanzia hapa kwenda hapa. Lakini lengo letu ni kwamba tutafanya mchujo. Kwa hiyo vijana watajisajili ni bure kabisa, watapata fomu za Fumbuka ambazo watajisajili bure kabisa. Ukiingia kwenye YouTube, kwenye Instagram ukaandika Paul Magola, Paulmagola, yani Paul Magola, uka DM tu pale ndani kwamba labda mimi nataka kuwa mmoja kati ya watakaoshiriki, utapewa maelekezo, utajisajili bure, lakini pia utakuja kuonyesha kipaji chako. Utakapokuja kuonyesha kipaji chako, baadaye tutaanza kuwachuja. Mfano, labda muhula huu tuna move na watu 1 2 3. Muhula huu tuna move na watu 1 2 3. Kwa sababu sasa huwezi kuwachukua wote, lakini wapo ambao tayari wameshaiva, tayari ambao sanaa zao wako tayari kuzipeleka sokoni. Kwa hiyo tutaanza kuchukua hao watu, na watu pia ndo majaji watakao toa hizo judgment ni watu wasikilizaji watakao kuwa mle ndani, kwa sababu tunategemea kuwa na watu zaidi ya 1000 pale ukumbini. Na hili tamasha itafanyika mlango mmoja, ukumbi wa mlango mmoja ambao unaitwa ukumbi wa Vijana Social, uko mlango mmoja pale, kuna chuo kiko hapo chini, lakini juu kuna ukumbi mkubwa sana ambapo hawa vijana wote watakuja kufanya sanaa zao, na tutaanza saa 10 mpaka saa 6 usiku. Sawa, tutakuwa na hawa vijana ambao wataanza kuonyesha vipaji vyao, lakini pia tutakuwa tuna waimbaji, wachekeshaji ambao sasa tayari wameshafanikiwa kwenye hiyo industry, kwa maana ya kwamba hata hawa watakao feli bado watajifunza kitu kutoka kwa hawa ambao wakubwa ambao tuko nao, ambao wameshaanza kunufaika na hivyo vipaji vyao. Kwa hiyo wewe utakapotaka kuja hiyo siku ni lazima uwe umejipanga vizuri sana. Siku ya tarehe 30 mwezi huu wa 9 pale mlango mmoja, na tutaanza saa 10 kamili, lakini pia tutakwenda mpaka saa 6 usiku. Kwa maana ya kwamba kwa sababu ya kwamba kutakuwa na medias mbalimbali, ni lazima pia kama ni msanii au kama ni mtazamaji uje umejiandaa vizuri. Kwa hiyo tutakuwa tuna watazamaji wote wa aina mbalimbali ambao wataingia pale ndani, lakini pia tutakuwa tuna watu wengi wa media mbalimbali, TV mbalimbali, radio mbalimbali, na tutakuwa kuna watu wengi wa magazeti mbalimbali ambao hao wote watatizama na kuweza kuona. Lengo ni kuwachuja hawa vijana wale wanaofanya sanaa kuanzia kiwango kidogo kwenda juu, lakini pia wamo hawa wanaofanya vizuri zaidi ambao tutaanza kumove nao. Lakini pia kwa wale wafanyabiashara na wajasiriamali na wale wanataka kuingia kwenye biashara na ujasiriamali, tutakuwa tuna washauri na wakufunzi mbalimbali akiwemo mimi mwenyewe Paul Magola, tutakuwa tuna Eric Shigongo, lakini pia tunao wengi wakufunzi ambao wataweza kufanya hivyo vitu kuweza kuwasaidia vijana wetu.
Naamini tena yakirudishwa yatafaa, kwa sababu kwa hivi sasa ni tofauti na zamani. Hata teknolojia zimebadilika, namna hata usambazaji wa taarifa kuwafikia, na tuna wasanii wengi wazuri tu, lakini wanakosa sehemu sahihi na njia zipi sahihi waweze kupita. Kwa hiyo kama majukwaa haya yakiweza kurudishwa, mimi na imani kubwa sana tutaweza kupata vipaji vingi vizuri sana kuliko sehemu yoyote, kwa sababu naamini Mwanza tuna wasanii wa kufanya muziki wa hip hop vizuri, tuna wasanii wa R&B wazuri, tuna waigizaji wazuri, tuna waimba raga wazuri, tuna waandaaji wa muziki wa audio wazuri, tuna waandaaji wa video wazuri sana, isipokuwa bado hatujatengeneza misingi imara ya kuonesha tunatumia njia gani kuwapata, kuwakutanisha na kuwasapoti. Likifanyika hilo, tunao wazuri na ni wengi sana, watafanya vizuri zaidi na itakuwa faida sana kwa jiji la Mwanza.